Yako matukio kadha wa kadha ya ukandamizaji wa haki na demokrasia katika nchi yetu. Yako matamko mbalimbali yanayopingana na katiba na sheria za nchi ambayo yamekuwa yanatolewa na kiongozi mkuu wa nchi kwa maana ya rais, na mengine yakitolewa na wasaidizi wake akiwemo waziri mkuu, wakiwemo wakuu wa mikoa, mawaziri na hata watendaji wengine wa ngazi za chini zaidi wakiwemo wakuu wa wilaya. Yako matukio mengi, lakini nitataja tu machache kama mfano ya mambo ambayo tunafikiri yana negate ama yanaharibu ujenzi bora wa demokrasia na utawala wa sheria ambao nchi yetu ilikuwa imeanza kujivunia kwamba tumepiga hatua kubwa ukilinganisha na nchi nyingine nyingi za Kiafrika. Lakini ghafla baada ya kuja kwa awamu ya tano ya uongozi, tunaona ile misingi bora ya miaka 23 ya ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi inapuuzwa waziwazi, inadharauliwa. Na kwa hiyo sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tuna wajibu mkuu wa kutoa kauli, kukemea na kulitaka taifa lijiandae kupambana na ukandamizaji wa namna hii. Miongoni mwa mambo ambayo naweza nikayazungumza hapa kwa niaba ya wenzangu kwamba yamekuwa ni kichocheo cha uvunjaji wa haki za kidemokrasia ni pamoja na kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa na shughuli za kisiasa ambazo ni halali kikatiba na kisheria, kupiga marufuku urushwaji wa moja kwa moja, yani live coverage ya bunge, mijadala ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kudhibiti wabunge wa upinzani bungeni ikiwemo kuwabambikizia mashtaka ambayo hayana msingi na kuwafukuza bungeni kwa mujibu ama kwa kisingizio cha kanuni za bunge, kuingilia muhimili wa mahakama katika matukio mbalimbali, kupuuza utawala wa sheria, muswada vile vile wa sheria ya haki ya kupata habari, kwamba serikali imepeleka bungeni muswada wa sheria ya haki ya kupata habari, jambo ambalo tunafikiri sheria hii imeweka adhabu kubwa sana kwa waandishi kama vile kifungo cha miaka 15 na kisichozidi miaka 20 kwa mujibu wa kifungu cha 6.6 cha sheria hiyo. Hii ni sehemu muhimu ya ukandamizaji wa haki ya upatikanaji wa habari, na ni dhahiri kwamba serikali hii imekusudia kudhibiti vyombo vya habari, waandishi wa habari na hata ule uhuru wa kupata habari. Aidha, serikali hii inatishia ukuaji wa uchumi, kwamba hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali hii katika kudai kupambana na ufisadi, hatua nyingine zinakwenda kuvunja hari ya kuwekeza katika taifa na hivyo kuathiri ukuaji wa uchumi wa nchi, na wote tuweza kuona kwamba kuna kuporomoka kwa haraka sana kwa hali ya kiuchumi katika nchi yetu. Serikali za mitaa vile vile zimenyang'anywa mamlaka ya kukusanya mapato na kujipangia mipango yake ya maendeleo kinyume kabisa na taratibu, kwa sababu serikali za mitaa zilishapitisha bajeti zake, lakini kufika katika bajeti kuu ya taifa sheria zikabadilishwa katikati ya mchezo, na matokeo yake ni kwamba serikali za mitaa nchi nzima sasa hivi hazina uhakika zitatumia bajeti gani katika kuiendesha serikali hizo katika kipindi cha mwaka ujao, mwaka huu tunakwenda nao wa fedha. Tumeona vile vile namna serikali inavyojaribu kudhibiti diplomasia ya kimataifa, ambako mabalozi wa nchi mbalimbali wamepigwa marufuku kukutana na vyombo ama kukutana na taasisi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa bila kupewa kibali cha serikali. Hii ni kinyume cha Vienna Convention na ni mojawapo ya mambo ambayo tunafikiri tulikuwa tumeshapiga hatua kubwa mbele, lakini sasa tunarudi nyuma. Tumeona namna dhana nzima ya uteuzi wa watumishi wa serikali inavyochukuliwa kwa misingi ya kiitikadi ya vyama, na rais bila woga kabisa ameweza kudeclare kwamba watumishi wote wa serikali ni lazima watambue kwamba bosi wao ni Chama cha Mapinduzi.